Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 7 kwamba Mungu atatimiza maono na ndoto zako kirahisi. Safari ya maisha ya watu wengi duniani wanajikuta kwamba hawajui maono na ndoto ambayo Mungu amewapa. Lakini watu wengi hata wanapotambua wamekuwa ni watu ambao hawafiki popote, hawafanyi mambo makubwa na wanaishi maisha ya kawaida. Nataka nikwambie, ukisoma kile kitabu cha Mithali kinasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Na wewe leo nataka nikwambie, Mungu anapokupa ndoto au maono, jua moja kwa moja amekupa kitu ambacho utaishi nacho na utaondoka nacho hapa duniani. Sasa watu wengi wako wanagusa kila kitu, wanafanya kila kitu na hawana kitu specific ambacho kimebeba maono na kusudi la maisha yao. Leo nataka nikwambie, ukiwa kwenye safari ya kutimiza malengo yako, maono yako na ndoto zako, lazima uzijue siri na mambo ya siri. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoona ndoto hizi 7, basi jua Mungu atatimiza maono yako. Ndoto ya kwanza, unaona nuru au unaona mwanga na ulikuwa gizani. Ukiona hivyo, jua moja kwa moja utaelekea kwenye kitabu cha Yohana 1:1-5, anakuambia ndani ya hiyo nuru ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini ukisoma Isaya 60:1 anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo utaweza kugundua dhahiri shahiri kwamba jinsi gani Mungu anavyokuambia kwamba taa unapoiwasha usiweke chini ya pishi, bali iwe juu iweze kuangazia watu wote. Leo nataka nikwambie, unapoona nuru kwenye ndoto au mwanga kwenye ndoto, ni ishara ya kuinuliwa baraka na kufichua kila kitu cha giza na kuharibu kila mipango ya adui. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unapata au unafanya kazi au biashara ya ndoto yako na unashangaa unapata faida. Ukiona hivyo, jua moja kwa moja maono na ndoto yako Mungu atavitimiza. Mungu kama atatimiza biashara yako, kazi yako, huduma yako, ina maana ataanza kukuonesha kile ambacho ungeweza kukifanyia kazi ili Mungu akufanikishe kirahisi. Lakini kitu cha tatu ni ndoto ambapo wewe unakuwa ni unawaona viongozi wakubwa wanakusaidia. Je, umemwona rais, umemwona mbunge, umeona watumishi wakubwa wa Mungu wanakusaidia kitu? Ni kitu gani wamekusaidia? Basi jua moja kwa moja ni ishara ya baraka, ishara ya kupata neema, ishara ya kupata utukufu, ishara ya kuona watumishi au viongozi wakubwa. Ina maana ni inakuwa ni ishara ya nyota yako kuwa ni kuu. Ndio maana Yesu Kristo Bwana wetu alipozaliwa, kwa sababu nyota yake ilikuwa kubwa, ina maana watu kutoka mbali, mamajusi ambao walikuja, waliweza kumfikia, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kumsujudia kwa sababu ya ukuu ambao Mungu aliweka ndani yake. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa malaika wa Bwana wanakusaidia. Ushawahi kuota ndotoni unaona malaika wanakusaidia? Hiyo inakuwa ni ishara ya maono yako kutimizwa. Ndio maana Yesu Kristo baada ya kujaribiwa na Ibilisi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 5, tunaona jinsi baadaye malaika wa Bwana wakaja wakamtumikia kwa sababu anatembea katika utukufu wa Mungu. Lakini kitu cha tano au ndoto ya tano ni ndoto unashangaa unawasaidia yatima na wajane. Kuwasaidia yatima na wajane ni ishara ya kujiconnect na utukufu na baraka na za Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27, Mungu mwenyewe anakuonesha kwamba dini safi sio nataka ni kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawa. Lakini pia maandiko pia Yanajaribu kusema na yanatuambia kwamba lazima tufikie hatua tuamini, tufikie hatua tuamini kwamba tunapowasaidia watu wasiojiweza, ina maana moja kwa moja tunafanya kazi ambayo angefanya Mungu, ila sisi tunafanya kwa sababu Mungu aweza akashuka na akawasaidia watu wasiojiweza. Lakini ndoto ya sita, ndoto unashangaa unachuma matunda. Kuota unachuma matunda moja kwa moja inakuwa ni ishara ya baraka. Mungu atakufanikisha, Mungu atakuinua. Kwa sababu unapoona unachuma matunda, matunda ni ishara ya baraka, ishara ya neema ya Mungu, ishara ya ushindi wa Mungu na ishara ya taa ya kimungu. Lakini mwisho kabisa ni ndoto unashangaa umepata pesa nyingi sana. Ndoto unashangaa umepata pesa nyingi sana sana, labda kazi nzuri sana, au dhahabu au almasi au kitu chochote kitu cha thamani. Ukiona hivyo, jua Mungu anakubariki na atakutimizia maono, kwa sababu ili maono makubwa yaweze kutimia lazima yawepo maono madogo madogo ambayo yanaweza kukuingizia kipato na kuweza kukufanya mtu mkuu duniani. Nataka nikwambie, unapoanza kumwamini Mungu, unapoanza kumkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, ina maana kuna possibility kubwa ya yeye kurudi na kuwa tayari kukusaidia. Yesu anahitaji kukusaidia. Bwana Mungu anahitaji kukusaidia. Leo jifunze kuwa tayari kubadilika na kuanza kuendana na kile ambacho Mungu anakipanga kwa ajili yako. Sasa jiulize maswali, una maono gani? Jiulize maswali, una kusudi gani kwenye maisha yako? Na ulitamani ufanye vitu gani ambavyo vitabadili historia ya maisha yako? Leo unaweza kuchukua hatua ya kuanza kuamini kwamba kupitia ndoto Mungu anaweza kubariki, akuinue na kukufanya mtu mkuu duniani. Naitwa Apostle. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kulike, kutafuta vitabu vyetu, na ili Mungu akusaidie na kukuepusha na kila baya katika jina la Yesu. I love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.